Kipa Yakubu Suleiman, golikipa wa klabu ya Simba pamoja na Pimpin Kamara wameumia. Mmoja kaumia AFCON, mwingine aliumia tangu ligi kuu, na Simba imeingia mzigoni kumtafuta kipa mwingine ambaye anaweza kukava nafasi ya Yakubu Suleiman. Maneno ni mengi, ni kwamba mna kipa namba 3 pale, Yona, mna kipa namba 3 pale Hussein Abel. Kwa nini sio Hussein Abel lakini mnaingia mzigoni kutafuta kipa wa namna nyingine?
Kwanza kama kuna maneno nadhani hao wanaongea maneno ni wanaongea vitu ambavyo ni mimi naweza kusema ni vya kitoto mno.
Kwa nini?
Kwa sababu kama Simba alikuwa na magolikipa watatu, wameumia wawili, kinachofuata ni nini?
Yupo watatu alikava.
Simba walikuwa na magolikipa watatu. Golikipa namba 1, golikipa namba 2 na namba 3. Golikipa namba 1 na namba 2 wameumia, kinachofuata si kutafuta golikipa mwingine au ukae kwa sababu mtu fulani anasema. Hamna hivyo vitu, tusongee vitu kitoto. Yaani tuzungumze vitu kila vile ambavyo tunataka. Hata wewe nyumbani kwako, mkeo akiumwa au akiwa anaumwa, watoto wako wanaumwa, lazima utafute mtu aje kazi za nyumbani. Sasa kama Simba magolikipa wao wawili wameshaumia, tena golikipa namba 1, golikipa namba 2 wameshaumia. Ina maana watu wanataka Simba asajili golikipa, basi wewe huo ni utoto. Sasa sisi sio klabu yetu wala sio ya kitoto wala sio klabu ya watu ambao hawajielewi, labda uchakula bange zako umekaa maskani. Simba ni taasisi na inajielewa. Wanapoumia magolikipa namba 1 na namba 2 na walipoumia lazima usajili. Sawa, hata wangeumia magolikipa namba 3 na namba 2, lazima uongeze kwa sababu namba 1 naye binadamu anaweza kaumia. Haya, leo watu wanasema maneno mengi kwamba kusajili golikipa. Haya, golikipa namba 3 na yeye ameenda amecheza kaumia. Atakuja kukaa shangazi zao au atakaa wifi zao.
Anatafuta mbadala wa Hussein Abel.
Magolikipa watatu Simba ibidi wawepo. Na ndo magolikipa waliokuwepo, ndo taratibu wa Simba waliojiwekea. Wa kigeni mmoja, wazao wawili. Wa kigeni na mzao mmoja wameumia. Lazima Simba atafuta magolikipa sababu anaenda kwa mashindano. Yaani kuna vitu vingine havina haja hata kuzizungumza. Mimi naona kama tunapoteza muda kwa sababu
Wanasema kwamba kumwacha Aishi Manula ndo maana hichi ambacho kinatokea, hichi ambacho kipo katika klabu.
Aishi Manula ndo nani, wakati wake tushapita. Hamna hivyo vitu.
Maana yake na watafuna.
Aishi wakati wake, Aishi hana, Aishi hawezi kuipa Simba lana hata siku moja tena. Msichonganishe Aishi Manula na watu wa Simba. Simba ni familia ya Aishi Manula. Aishi Manula akapata umaarufu na akajulikana kwa sababu ya Simba Sports Club. Na Simba vile vile kuna sehemu amefanikiwa kwa sababu ya Aishi Manula. Kuna maneno yatengeneza kutaka kuchonganisha kati ya Aishi Manula na Simba. Aishi alishacheza, alishamaliza Simba kucheza. Na hata wengine walioachwa alishamaliza kucheza. Simba uaga mtu akishacheza akishamaliza tunaachana naye. Kama kuna mtu ataongea maneno yake mwache aseme, lakini Aishi alishacheza kwetu na alishamaliza kwetu. Kwa hiyo sisi tushamalizana na Aishi Manula. Swala la Aishi Manula sio la laana yake, sio la nini, hayo ni maneno yao. Washakaa chooni, washakula ugali na kisamvu, wanajisikia haja wakale matunda wapate choo. Ila Aishi Manula na Simba tulishamalizana naye. Swala la Aishi Manula kwenye Simba sasa hivi hakuna, kwa sababu Aishi alishatumikia pale alipotumikia na kazi yake ilishaisha. Na hata wachezaji wengine walishatumikia walipotumikia, kazi zao ishaisha. Kwa hiyo swala la Aishi na lazi si nani na lazi, hayo ni maneno ya wavuta bangi. Simba tusikize maneno ya wavuta bangi. Simba ni taasisi ambayo inajielewa. Ndio maana hata wachezaji wengine ambao wanacheza Simba wanaipenda Simba hata wakiwa nchi gani. Leo muulize Samatta, anaizungumzia Simba popote alipo, hata kama za Ulaya, kwa sababu Simba wamemwacha katika mazingira mazuri. Sisi hatumwachi mchezaji tukamtengenezea chuki ili mradi aongee maneno ya ovu awachukie Simba. Hakuna hivyo vitu. Nimeona mifano wenzetu, mchezaji akienda kwao kutoka kwetu wanatengeneza maneno mengi za Simba, tutengeneze chuki kwa wachezaji. Sababu tunajua haya ndio wachezaji wengi, kila mtu anajua Simba mchezaji gani kaachwa ameenda nje ya Simba akaongea maneno mabaya, akaongea maneno ya jeuri, kwa mfano kaja kwetu akaongea kule likotoka ilikuwa hivi.
Na nani walitengeneza
Hamna hivyo vitu Simba, lakini wenzetu wanafanya.
watani ipo? Nani alitoka akaanza kuongea maneno?
Jona akapewa kichwa cha Simba akikate katika mkononi. Klabu ambayo yeye ilomkuza mpaka wamekuja kumuona hao watu wengine. Lakini sasa hivyo kuna mchezaji mmoja ametoka Simba Queen, yule mtoto nani? Juzi hapa amemsajili. Anaongea maneno mengi sana. Ya nini? Kazi yako kucheza mpira, cheza mpira. Inawezekana leo na kesho kaenda kwenye timu hiyo ambayo unaosema. Sasa wasimalize maneno. Ajira yako wewe ni mpira. Acha maneno ya viongozi. Viongozi wanawatengeneza nyinyi. Wao mbona waongea maneno yao walipotokea? Kuna viongozi wengine wanaongoza baadhi ya hizi timu, lakini mwingine alikuwa Yanga, mwingine alikuwa Simba, lakini wapo wanaongoza, mbona maneno hakuna? Sasa mchezaji lazima utumie akili yako binafsi. Kazi yako kucheza. Ukiachwa na Simba nenda Yanga fanya kazi yako. Ukiachwa na Yanga nenda Simba fanya kazi yako.
Usiongee maneno mipasho bana mimi hivi, haikusaidii wewe mchezaji, mwisho wa siku utakuja kuathirika tu. Kuna maisha baada ya mpira. Wachezaji nendeni shule basi. Kwa nini mnakuwa kama wachezaji mnaenda shule? Acheni hivyo vitu. Mchezaji maisha yako ni mguu wako. Kiongozi anapokushawishi uisemee mbovu timu uliotoka, huo ni utoto. Yeye mbona kiongozi afanye hivyo? Kwa hiyo hata wachezaji wale mimi nawapa funzo tu. Waache huo utoto. Mchezaji kazi yako kucheza, kiongozi anakutumia wewe. Asikutumie kuwa wewe kama vile daraja. Leo angalia. Kiongozi wa Yanga alichokuwa anakitaka kashakipata.
Kipi?
Si alichokuwa anataka aende kuwa mjumbe huko FIFA kila siku kwa huko. Tumetandika mashabiki, tumetandika mama zao.
Umetandika mashabiki?
Na tumetandika wale dada zao jana.
Sasa nyewe wamewatandika mara 6 mfululizo.
Na sasa Simba, sikiliza nikwambie kitu. Simba kulikuwa kuna vichembe chembe vya watu wasioeleweka. Hata kwenye timu ile ya kike kulikuwa kuna vichembe 8. Tumewaacha wote wapo nyuma mwiko. Sio wameona kinachowakuta.
Vichembe ina maana gani Shabani?
Virusi 8 tumeviacha vyote, wamevidaka wao. Kilichowakuta wamekiona. Wale ndo walikuwa watu wao. Wale ndo walikuwa wanatusaliti. Wale ndo walikuwa wanaleta mambo ya ovyo katika klabu yetu ya Simba Queens. Jana Simba Queens wameonyesha kinachotakiwa, sababu kila mchezaji amecheza akiwa na moyo wa kupambania logo ya klabu ya Simba. Lakini vile virusi 8 vimeondoka. Maana tulichopata, kuna kirusi kimoja naona kinaongea ongea sana na tulikiacha.
Ile anasema kwamba Young Africans ndio ilikuwa timu ya ndoto yake. Yaani kirusi kikubwa.
Na kile Yesu ametoa, yeye tumemwacha katika wachezaji wa thank you msimu uliopita, na yeye alikuwepo. Anaongea maneno mengi ya nini? Acha hivyo vitu, huu ni mpira. Alafu ile wewe ndio kazi yako. Ukiondoka timu hii nenda kafanye kazi kwenye sehemu nyingine, usiongee maneno ya jeuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba. Kwanza niwapongeze mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama. Ni watu ambao wanajielewa na wanapenda timu yao. Wamechukua ushindi kwa wale mashabiki wao. Wamepigwa goli 2 mpaka leo ugomvi ta fulani imeingia. Lakini si unasikia makelele?
Kuna ugomvi?
Mara milioni 20, mara mtu kanunua kiwanja, mara hela mimi nimepewa ndogo, mara si nimefanya nini?
Yapi?
Na sisi ndo tunaomba Mwenyezi Mungu dua hiyo ishuke na mipango iende vizuri. Tumemaliza hivyo. Jana tumewanyoosha dada zao gongo 2.
Bado wao mwezi wa 5.
Tusubiri mwezi wa 3 inshallah, na hiyo tunaenda kuchukua tena. Maana yake tumejipanga wanachama na mashabiki.
Naliona hilo Shabani.
Hii timu ya mashabiki na wanachama, viongozi wanapita tu. Na tunawaheshimu kwa sababu ni viongozi, lakini tuwaambie sisi na tunafanya hii timu ya Simba ili wao watawale. Waheshimu vilio vyetu washabiki na wanachama. Watu nafsi zao zinawauma. Angalia jana watu walivyosupport Simba Queens. Mpaka wenyewe madada wamejisikia raha kwa sababu wanachama wao na mashabiki wamesupport. Na niwaambie wana Simba wa Ruangwa, tarehe 2 tunacheza Ruangwa dhidi ya timu ya wanawake ya Namungo. Simba Queens wanahitaji support. Kipindi hiki ligi imesimama na kipindi chote lazima tusupport. Jana tumeenda kusupport Chamanzi na tuwaambie waliokuwa tayari tunaelekea Lindi Ruangwa kwenda kusupport Simba Queens. Kuna gari itatoka kuelekea Ruangwa kusupport Simba Queens. Simba ni Simba tu. Hata ukimkuta kalala hivi lakini jua huyo ni Simba. Kwa hiyo Simba Queens ya kwetu, Simba ya mashabiki ya kwetu, Simba na 20 leo inacheza KMC ya kwetu. Tusupport kila sehemu na watu wako KMC wana support. Nimefurahi John Raphael Bocco, captain mwenye mafanikio, karudi kwenye timu yake ya Simba na 20, tumwambie tutamuunga mkono na yeye.
Kuna hili ambalo limeibuka la Nabii Meja ambaye huyu mwanzo alikuwa ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, akaja akatangaza rasmi kwamba akahamia Young Africans, lakini baada ya kufungwa katika ile mechi maneno yakawa ni mengi kwa baadhi ya mashabiki, na jana kuna ambaye alitoa tamko akisema kwamba kuna baadhi yenu mashabiki mnamtumia nani Meja kwenda kule Yanga kwa ajili ya kutoa maneno na kuwaletea, lakini timu yake bado ni Simba.
Ngoja, kwani alomwambia huyo nani nabii nani?
Nabii Meja,
Huyo sio nabii bwana. Kwanza jina la nabii ni kubwa sana. Ana jina lake lakini mimi namuita kwa Meja. Sijajua Meja ana cheo cha Meja kikubwa sana. Lakini mimi niseme yule kijana akaamua kwenda kule mwenyewe kwa mapenzi yake.
ni kweli mnamtumia Shabani?
Simba hatunaga hivyo vitu. Sisi tunaamini unaposajili vizuri, wachezaji wako wakaishi vizuri, wachezaji wakapata mazoezi bora, wachezaji wakawa wanalipwa mishahara mizuri na kila kitu chao vizuri, haina haja kumtumia mtu. Ndio maana ushakusikia Simba sio na jasusi, sio na nini. Ushakusikia? Wao ndo wana majasusi. Wao ndo wananunua mashabiki. Wasimseme huyu tu. Kwani mashabiki wangapi wametoka kwetu wameenda kwao? Wewe ushasikia mshabiki mmoja ametoka kwao amekuja kwetu? Hatunaga hivyo vitu, hatutumii huo uchafu, hatupokei mataputapu, hatuchukui uchafu.
Kwa Manara alinunuliwa.
Umenunuliwa wote. Mtu ukimkataa mzazi wako wewe ni kafiri hapa mpaka umulkiama. Hamna mtu aliyopenda timu yake kitoka moyoni hapo akahama. Huyo sio mtu wa kawaida, muogope sana kwa maisha yako. Anaweza akauza mpaka familia.
Mtu ambaye ana matimu.
Yaani mtu ana matimu, huyu anauza na familia. Hata huko anapohamia anaweza akawauza.
Kwa nini?
Kama mtu alikuwa hivi, leo huyo unamsema nani wa mwanzo kuhama huyo? Nani huyo?
Meja au Haji Manara?
Alikuwa analia na hapa alisema mimi maiti yangu labda iende maiti yangu.
Kwani Shabani hawezi kusema Haji Manara? Hebu mtamke Haji Manara.
Siwezi kutaja jina la huyo mtu mimi katika maisha yake, basi tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani ni mtu ambaye kwenye nafsi yangu hayupo kabisa. Kwa hiyo aliapa labda maiti yangu na ndio iende kule. Leo maiti au mzima? Mwenyezi Mungu analipa duniani. Ukizungumza maneno ya kukufuru Allah, basi ujue Mungu atakulipa wakati wowote. Kama alisema ataenda kule akiwa maiti. Nadhani mnaona sasa hivi kinachotokea. Mmemwona alivyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mtu wa kuchezea katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mtu wa kumletea masiala kwenye dunia hii. Hii dunia Mwenyezi Mungu katushusha na yeye ndo anatuangalia. Kila unalokifanya Mwenyezi Mungu analiona. Alisema yeye ataenda kule akiwa maiti. Neno kubwa sana. Leo kaenda kule ni maiti. Kabla hajafa Mwenyezi Mungu anamuonesha kwamba mimi nipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hichi ambacho anavyoendelea kwa sasa.
Unamuona alivyo?
Kama ni maradhi kila mtu anaumwa, kila binadamu.
Na ndo Allah anashushia kila mwanadamu hupata ugonjwa, Mwenyezi Mungu pale anaporidhia kutokana na jinsi ulivyo. Mwenyezi Mungu karidhia kutokana na maneno yake. Na atatembea vile vile. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anampa hukumu yake ili ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi wanadamu tuko chini yake. Sasa kama Mwenyezi Mungu anachezewa, basi watu wamchezee. Kwa hiyo hata huyo ndo sijui na ndo Meja. Simba hawajamtuma, Simba hana mipango naye, na wala hamna kitu cha Simba anachokijua. Kaenda kwa maslahi yake, mpeni maslahi yake. Simba sio timu ya maslahi. Simba ukiwepo kila kitu unajitegemea mwenyewe. Ndio maana watu wengi wanashindwa. Na ukija Simba kwa maslahi, basi hautoishi muda mrefu. Na ukija Simba kwa maslahi, hautokaa Simba muda mrefu. Simba sio klabu ya maslahi. Utapata maslahi yako pale utakapojifanya unatumikia, ila mwisho wa siku kitakachokukuta kila mwanadamu atajua kwamba wewe kweli umechezea Simba Sports Club.
Kuna hili la Jonathan Sowah baada ya kupewa adhabu ya mechi 5 mfululizo kuchezea katika ligi kuu baada ya kile ambacho alifanya dhidi ya Azam FC. Maneno ni mengi kusema kwamba pengine Jonathan Sowah ndo atakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na akaondoka bila kucheza dabi ya aina yoyote.
Jonathan Sowah akakosa ngao na anakosa ligi. Mimi nadhani swala la dabi inawezekana hata asingefungiwa, angepata injury, asingecheza. Lakini Jonathan Sowah na mkataba na klabu ya Simba bado mkataba wake muda mrefu. Tusimalize maneno, kuna mechi nyingi za kuchezwa. Tunaenda kukutana Zanzibar. Kwani Zanzibar dabi ikichezwa so dabi? Sowah Zanzibar hajaenda. Tuombe Mungu inshallah. Tuombe.
Yona Amos anahusishwa na klabu ya Simba, golikipa ambaye atakuja kuvaa vyema viatu vya Yakubu Suleiman. Unaona Yona Amos anatosha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Golikipa mzuri, lakini Simba inabidi watafute golikipa ambaye ataleta changamoto chini ya Hussein Abeli, kwa sababu Abeli wale waliokuwa wanamweka benchi wote ni bora. Pinpin na Yakubu Suleiman ni bora. Kwa hiyo Simba tuko kwenye mashindano makubwa, watafute golikipa ambaye ame uwezo wa Yona sawa sawa na Hussein Abeli. Kwa hiyo huwezi kuchukua Abeli akawa Abeli uwezo ule ule Abeli, hapana. Chukua golikipa ambaye atakuja kuleta chachu na changamoto kwa Hussein Abeli. Sababu Abeli naona kabaki, Pinpin nadhani kashana mazoezi mepesi, lakini najua mpaka anakuja kulikava labda inawezekana mwezi wa pili au wa tatu wa pili mwishoni. Kwa hiyo bado tutakuwa tuna hii changamoto, watafute golikipa ambaye atakuja pale atakuja kulikava. Yona Amos sio golikipa mbaya, kwanza ni mzawa, lakini Simba lazima atafute golikipa ambaye atakuja kuleta changamoto kutokana na mechi tulizokuwa nazo.
Aina ya Diarra.
So Diarra, tuna magolikipa wengi, mifano zaidi ya Didi Diarra.
Si aina ya Diarra.
Wapo wengi, inawezekana Diarra akawa sio bora zaidi.
Inawezekana Diarra.
Akawa sio bora zaidi.
Kuna golikipa ambaye anaweza kumzidi Diarra wewe.
Wapo Tanzania, wapo, lakini kwa sababu timu wanazochezea labda ndogo au hata nje ya Tanzania unaweza tukasajili, sababu na nafasi ya kigeni tutasajili golikipa mwingine nje.
Nani na nani? Humu ndani nani ambaye anaweza kuzidi uwezo wa
Inawezekana walokuwa ndani viwango vyao na Hussein Abeli vinafanana. Ndio maana anasema tutafute golikipa ambaye Atakuja kuleta chako. Wengine bado ni wachanga na sisi tuko kwenye mashindano makubwa sana. Yes.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.